Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akiwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, kama ilivyokuwa imeweza kuratibiwa hapo awali, mkutano wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance ulioweza kupangwa kufanyika Alhamisi tarehe 20 mwezi Aprili mwaka 2023 katika kaunti ya Murang'a kwa kweli umeweza kufutiliwa mbali, na kutupiliwa mbali kwa mkutano huu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga umeweza kuwa pigo kubwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na ikumbukwe hapo awali Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuongoza mkutano katika jiji kuu la Nairobi, eneo la Kamukunji, ambapo aliweza kufunguka na kueleza mengi kuhusu kile hakimridhishi kuhusu mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea kati ya serikali ya Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, imeweza kuthibitishwa ya kwamba kamanda mkuu wa polisi katika eneo la Murang'a ameweza kukataa ombi la mrengo wa Azimio la Umoja kufanya mkutano huo ulioweza kusemekana utaweza kuwekwa wazi na kutekelezwa mapema tarehe 20, na imeweza kubainika kwamba kamanda huyo mkuu wa polisi katika eneo hilo la Murang'a ameweza kutoa habari kwa polisi waweze kuzuia idadi kubwa ya watu kuhusika katika mkutano wote ule ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kutoa taarifa utaweza kufanyika. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu swala la serikali ya Kenya Kwanza kutuma polisi kufutilia mbali mkutano wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Tukiendelea kusubiri kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.